Karibu mtazamaji, tuandamane hadi tamati. Mimi ni Mary Wekesa. Katika kipindi cha miaka 12 iliyopita, mji wa Bungoma umeshuhudia maboresho makubwa katika miundombinu ya barabara na usafiri kutokana na ugatuzi. Kuanzishwa kwa usimamizi wa kaunti kumewezesha kufanya uwekezaji kupitia barabara, hali inayosababisha kuboreshwa kwa uunganishaji ndani ya mji na maeneo jirani. Miradi mikuu inajumuisha upanuzi wa barabara kuu, ujenzi wa njia za mizunguko na kuboresha barabara za mitaa hadi viwango vya lami. Maendeleo haya hayajaepusha tu msongamano wa magari bali pia yameongeza shughuli za kiuchumi kwa kuboresha upatikanaji wa masoko na hata huduma. Mwanahabari wetu Dinah Mukalo anatufungulia dira kwa makala maalum kufuatia habari hiyo.
Katika kipindi cha miaka 12 mji wa Bungoma umeona mabadiliko makubwa katika ujenzi wa barabara na usafiri. Ugatuzi umewezesha serikali ya kaunti kuboresha miundombinu ya mji kwa ufanisi zaidi, ukijumuisha maendeleo katika maeneo mbalimbali ya usafiri na barabara.
Bungoma County, na at least kidogo tumefurahia mambo ya barabara tangu Ruto amekuja. Alipokuja hapa kuvisit wakati ya Madaraka Day, walifanya usafi at least kidogo, na napenda waendelee kufanya. Na kuna madrainages mingi sana hapa Bungoma, maji haiendi.
Kama timu ya Bungoma, kwa sababu ya kuongezeka kwa shughuli za kilimo na biashara, hitaji la njia bora za usafiri lilionekana. Barabara za mchanga zilianza kubadilishwa nyanja za udongo, kutoa upatikanaji bora kwa huduma na bidhaa. Maendeleo haya ya mwanzo yaliweka msingi ya mtandao barabara zilizo na mpangilio bora. Na hata hivyo, changamoto zilikuwa bado zikiendelea wakati wa msimu wa mvua.
Ningependa kuomba rais wetu kama anaweza kutusikiza sisi wakina mama wenye tunafanya biashara, vitu itufikie salama, maanake barabara pia zote ni mbaya.
Miaka 12 iliyopita, Bungoma ilikuwa na changamoto kubwa katika sekta ya barabara na usafiri. Barabara nyingi zilikuwa za udongo, hali ambayo ilisababisha usafiri kuwa mgumu hasa wakati wa mvua. Mfumo wa usafiri wa umma ulikuwa mdogo ukijumulisha matatu na teksi chache, hali iliyosababisha msongamano na usumbufu kwa wasafiri.
Naitwa Pastor Godfrey Mung'ale, mkaaji wa Bungoma ama mfanyabiashara wa Bungoma. Mimi naona ujenzi wa barabara katika hii kaunti yetu ya Bungoma iko chini sana, kwa sababu ukilinganisha na barabara ile ya kwenda Bumula, hii barabara ya kwenda Bumula hii ilisainiwa kitambo sana ya kwamba inawekwa lami. Miaka imepita, ma MPs wamepita, mpaka saa hizi lami haijapitishwa. Nimepita juzi, naona ni kama MP ameikumbuka hii barabara kidogo. Naona tena wanamwaga murram, wanamwaga nini, matrakta ziko kwa hiyo barabara. Sijui ako serious ama ni vile jokes wamezoea kuweka kwa hiyo barabara.
Katika hatua za hivi karibuni, mji wa Bungoma umepokea uboreshaji mkubwa katika mfumo wa usafiri. Mabasi mapya na matatu yenye hali nzuri yameanzishwa, hivyo kuboresha huduma za usafiri wa umma. Aidha, vituo vya usafiri na maeneo ya maegesho ya magari yamejengwa ili kupunguza msongamano na kuboresha usimamizi wa usafiri. Mji wa Bungoma unakabiliwa na changamoto kadhaa. Mojawapo wa changamoto kubwa ni matengenezo ya barabara. Msongamano wa magari, chaguo chache za usafiri wa umma, usalama wa barabara, upatikanaji kwa watu wenye ulemavu, mabadiliko ya hali ya anga na usimamizi wa maagizo yanaendelea. Kutazamia mbele, jiji la Bungoma linapanga kuboresha mifumo yake ya usafiri kwa kutumia teknolojia za kisasa na mbinu zilizo kama mikakati ya kudumu.
Kwa miaka 12 baada ya kupata katiba mpya. Na tukiongelea pia changamoto inayohusika kwa hali hiyo, tunapata kuwa watumizi haswa watu wa bodaboda wamepata nafasi ya kuzitumia vibaya wanapoendesha pikipiki zao. Hawazingatii sheria za barabara pia, kwa sababu pia barabara zimenyooka, zinasababisha ajali zaidi, hawajali wanaotembea. So inafanya ajali zinazidi kukua mingi sana kushinda ile wakati yenye tulikuwa tunatumia barabara za kitambo. Matarajio, naona kuwa wawekezaji na watengenezaji, manufacturers wa makampuni za magari, Wanastahili wakuwe na standard nzuri ambapo huwa hazileti shida wakati wateja wao wanapozinunua, zisiwe na hitilafu.
Miaka 12 iliyopita imeleta maendeleo makubwa katika miundombinu ya barabara na usafiri mjini Bungoma kwa msaada wa ugatuzi. Ingawa changamoto bado zipo, hatua zilizochukuliwa zinatoa msingi mzuri kwa maendeleo zaidi. Jitihada za sasa na za baadaye zitasaidia kuboresha uunganishaji na hali ya maisha wakazi wa Bungoma. Dinah Mukalo, Dira Tandao.